FBI walitumiwa picha zake ili kuwarahisishia kazi, na kesho yake picha ya Andre Stander ikawa kwenye magazeti ya himaya ya Florida. Na pia FBI katika uchunguzi wao wa kwanza wakaja kugundua kuwa huyu jambazi alishawahi kukamatwa kwa kughushi leseni ambayo ilikuwa ikimuonesha ni raia wa Australia, na akaja kuiba gari lake kwenye kituo hapo. Andre Stander hakujua kabisa kuwa picha yake iko kwenye magazeti, kwani yeye aliendelea zake na maisha yake kama kawaida. Na hii ni kutokana ni kutokuwa mpenzi wa kusoma magazeti, na alikuwa mgeni, kwa hiyo hakuwa hata na rafiki wa kumstua kuwa unatafutwa. Mmiliki wa jengo ambalo lilikuwa amepangisha Andre Stander aliona ile picha na kumfananisha na mpangaji wake na kwenda kutoa taarifa polisi. Na alivyohojiwa pale kituoni alisema kuwa mpangaji huyo alijitambulisha kuwa ni mwandishi wa habari raia wa Australia. Polisi wakaoanisha na yule aliyeghushi leseni, wakajua ndo huyu huyu msumbufu, na FBI wakapewa taarifa na kwenda kwenye sehemu aliyopanga na kumkuta Andre Stander hayupo, na hapo wakaamua kuingia ndani kwake kutumia funguo bandia. Walivyoingia ndani kwake walianza kufanya ukaguzi na kukuta vitita vya hela ambavyo waliviangalia nambari mfululizo zake na kukuta ni zile fedha zilizoibiwa katika jumuiya ile, na kujua huyu jambazi ameshaanza kazi yake. Na hapo wakarudishia kila kitu vizuri na kufunga mlango, kisha wakatoka nje na kumsubiri. Maafisa wa FBI walikaa pale mpaka mida ya saa 3 usiku na Andre Stander bado alikuwa hajatokea. Na hapo wakaanza kuhisi labda amestuka, ila wakasema ngoja wavumilie. Na ilipofika mida ya saa 4:30 usiku wakamuona mtu kwa mbali anakuja akiwa anaendesha baskeli, na afisa mmojawapo Von Stetina akawa wa kwanza kumuona. Von Stetina alitoka nje na kumwambia Andre Stander kuwa weka baskeli chini na salimu amri bila kujaribu kufanya lolote. Na Andre Stander alitia agizo kwa kunyosha mikono juu na kuweka baskeli chini kama alivyotakiwa. Na afisa mwingine wa FBI yeye akatoka nje ya gari na kutoa simu yake kwa ajili ya kupiga. Von Stetina alienda mpaka pale na kumshika mikono ili kumtia pingu, na ghafla Andre Stander alimzidi akili yule afisa wa FBI kwa kumnyang'anya bastola yake na kumnyoshea yeye. Yule afisa mwingine alivyoona hivyo akakata simu na akatoa bastola yake kumnyoshea Andre Stander. Andre Stander akawa amemshikilia yule afisa na kurudi naye kinyume nyume na kumsukuma na kuanza kukimbia. Na wale maafisa wote wawili wakaanza kumkimbiza na kuanza kurushiana risasi. Na ilifika sehemu kukawa hakuna pa kukimbilia, kwani palikuwa na ukuta mrefu. Andre Stander alijipeleka mwenyewe kwenye mtego, na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu na mitaa ya mji wa Miami aliofikia, na hapo akakosa pa kukimbilia, na wale maafisa wakamnyoshea bastola kuwa akijaribu kufyatua risasi atakwisha. Andre Stander alifyatua risasi na kumpata Von Stetina, na yule afisa mwingine alijibu kwa kumchapa risasi 8 Andre Stander, na hapo ndio ukawa mwisho wa Andre Stander, kwani alikufa hapo hapo, ila yule afisa hakufa bali alijeruhiwa na kuwaishwa kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Na tukio la kuuawa kwa Andre Stander ilikuwa ni tarehe 13 mwezi Februari mwaka 1984. Mwili wa Andre Stander ukapelekwa mochwari kwa ajili ya kuandaa taratibu za kuusafirisha mwili huo kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maziko. Huku nyuma, Allen akiwa Ugiriki alipata taarifa za kifo cha mwenzake na aliumia sana, kwani alikuwa akijiandaa kwenda nchini Marekani kuungana na rafiki yake. Na hapo ikabidi kuahirisha kwenda nchini Marekani na kuamua kwenda Uingereza. Alan akiwa Uingereza alikuwa ameishiwa fedha na kuamua kwenda kuvamia moja ya kampuni nchini humo na kuiba mishahara ya wafanyakazi ya kiasi cha randi 4,000 na kukimbia nazo hizo fedha nchini Uhispania kwenda kula bata. Baada ya fedha kuisha, alirudi tena Uingereza akiwa anajiita Philip John Ball. Na safari hii akapata mchumba ambaye ndo alikuja kumchoma kwa mapolisi kuwa mpenzi wake huyo ni jambazi na ndiye aliyehusika na wizi wa kuiba mishahara ya kampuni ile. Mwanzoni mwa mwaka 1985 Alan alikuja kutiwa nguvuni na wanausalama wa Uingereza na kufikishwa mahakamani ambako alibainika na kosa lile la wizi. Na hapo alihukumiwa miaka 10 jela nchini Uingereza. Na taarifa pia zilifika Afrika Kusini kuwa yule jambazi mwingine amepatikana na anatumikia kifungo nchini Uingereza. Katikati ya mwaka 1990 Alan alisafirishwa na kupelekwa Afrika Kusini chini ya sheria ya mabadilishano ya wafungwa, na alipofika Afrika Kusini aliendelea na kifungo na hapo aliongezewa muda wa kukaa gerezani. Na mwaka 2005 alimaliza kifungo chake na kuwa huru. Baada ya kumaliza kifungo chake akawa tayari ni mtu mzima na akajikita kuwa mhamasishaji kwa vijana kuepuka mambo ya wizi, kwani yana madhara makubwa, na kuwahasa vijana wajikite kwenye kufanya kazi halali. Kwa hiyo kwenye kundi zima la Stander Gang aliyepona ni Alan pekee. Mke wa zamani wa Andre Stander, Bibi Loen Venter, alikuja kujiua jijini Pretoria mwaka 1992 kutokana na msongo wa mawazo. Na kwenye miaka ya 90 makundi mengi ya muziki nchini Afrika Kusini yanayoimba muziki wa jazi walitoa nyimbo za kumwenzi Andre Stander. Moja ya nyimbo maarufu ambayo ilitamba sana kipindi hicho ilikuwa ni ile Don't Go to 40 Lauderdale, wakilenga mtaa aliyofia Bwana Andre Stander katika himaya ya Florida nchini Marekani. Nchini Afrika Kusini mpaka leo hii raia wake wanamkumbuka Andre Stander kama shujaa wa nchi hiyo kutokana na kupinga harakati za ubaguzi wa rangi nchini humo, na pia watu walimpenda kuwa jambazi ambaye amefanya matukio mingi yasiyo na umwagaji damu. Ila serikali ya Afrika Kusini inamchukulia Andre Stander kama adui namba moja wa nchi hiyo. Andre Stander amebaki kuwa kioo kwa baadhi ya vijana Afrika Kusini kwa kuiga mfumo wake wa wizi, ingawa kushindwa kudumu kama yeye alivyoweza kudumu kwa kuwasumbua wanausalama wa Afrika Kusini. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur. Unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.